Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Amma ba'd. Ama watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada na rehma zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa hakika leo tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao imeshuka ndani yake Qur'an. Kwa hiyo inatupasa sisi Waislamu kuutekeleza mfungo huu mtukufu. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tuumalize salama insha Allah. Kwa hiyo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo na makusudio katika hii Ramadhani, katika huku kufunga, Mungu anasema makusudio ya lengo hili basi ni kuwa wacha Mungu, na insha Allah mpaka mwezi ukija kuambia umeisha, tumekuwa wacha Mungu. Nikinukuu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema kwamba kullu amali ibn adama yudha'afu alhasana bi'ashri amthaliha ila sab'ami'ati dhif. Mtume akielezea ubora wa saumu akasema kwamba kila matendo ya mwanadamu huongezwa matendo hayo mfano wa 10. Kwa maana mtu akifanya tendo moja kwa miezi mingine isiyokuwa Ramadhani analipwa thawabu, tendo moja analipwa 10 mfano wake. Lakini sasa Mungu akasema katika hadithi al-Qudusi, akasema illa swaum, qala Allahu ta'ala illa swaum, isipokuwa swaumu, fa innahu li, swaumu ni ya kwangu, wa ana ajizibi, na mimi ndio mlipaji wa hiyo swaumu. Sasa turudi katika kuuliza swali kwa Mwenyezi Mungu. Je, haya matendo mengine Mwenyezi Mungu, haya matendo mengine na maana Mungu yeye halipi? Au haya matendo mengine Mungu si ya kwake? Lengo si hilo. Anasema kwamba ubora wa hii swaumu ya Ramadhani, ubora wake na malipo yake Mungu ndo anayajua zaidi, kwa sababu tukiangalia katika Uislamu, Uislamu una nguzo tano. Nguzo tano hiyo ikiwepo shahada ambayo ni shahada ya Mwenyezi Mungu na shahada ya Mtume Muhammad, ambaye lazima ili uwe Muislamu lazima useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lazima utasema hivyo ndio utakuwa Muislamu. Nguzo nyingine waqamu swala, kusimamisha swala. Kama ni kusimamisha swala, hili pia ni tendo lake. Katika hizi nguzo tano sasa, hii nguzo ya kwanza ni ya wazi tu. Tukiamini, tukikuona msikitini tunaamini kabisa kwamba wewe katika wale ambao wametamka shahada, wewe ni miongoni mwao. Nguzo ya pili, kwa sababu tumeambiwa ni swala, swala ukiswali tutakuona kama Muislamu wewe leo umekuja umeswali msikitini, kutokana na hadithi za Mtume zilizoelezea ubora wa jamaa, kuswali jamaa misikitini. Kwa hiyo tukikuona msikitini tutaamini kabisa kwamba wewe unaswali na ni Muislamu halisi. Ukitoa zaka tutaamini kabisa kwamba lazima upeleke kwa kiongozi wa msikiti, ukampe kiongozi wa msikiti, bana, zaka yangu hii naomba unitolee, ima ni zaka ya wanyama, ima ni zaka ya mazao, ima ni zakatul fitri. Zote hizo lazima tutakuona wazi unatoa. Ukienda hija lazima upate taasisi kwamba nataka niende hija, kule hija kila mmoja atakuona na tunakuita na jina kabisa, Alhaji bwana, Alhaji fulani, baada ya kufika hija. Lakini hii swaumu sasa, kwa nini Mungu amesema Fa innahu li wa ana ajizi bihi. Kwa nini Mungu amesema hivyo? Swaumu anayejua kwamba umefunga ni Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu hata utoke hapo ukiniambia mimi nimefunga, ingawa hujafunga, mimi siwezi kufahamu kama umefunga kweli au hujafunga kweli. Lakini sasa Mwenyezi Mungu anafahamu kwamba huyu mja amefunga kweli na huyu hajafunga kweli. Mungu ndo anafahamu hayo. Lakini yeye tukisema kwamba swala, tutakuona unaswali, zaka tutakuona unatoa. Kwa maana haya mambo yote sisi tunayaona wazi, lakini swaumu kweli anolijua hili ni Mungu, tutafahamu hayo, kwa sababu kama umefunga, kwani wangapi hawafungi? Lakini ukikutana nayo baba umefunga kutokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, atashindwa kusema uongo basi. Akisema sijafunga ataonekana kwamba labda huyu bana labda anapenda kula, mimi nimefunga bana, lakini nafsini mwake kumbe hajafanyaje, hajafunga. Lakini Mungu anafahamu, na ndio maana katika hadithi hii, hadithi al-Qudsi hii, akaendelea kusema Mwenyezi Mungu kwamba mtu akifunga, yadu shahawatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli, mtu anaacha matamanio yake, anaacha vyakula vyake vizuri. Miezi mingine tulikuwa tunakula chakula tunataka bana, ukiamua leo kula biriani unakula, ukiamua leo kufanya hili unafanya. Lakini angalia, mtu anaacha chakula, anaacha matamanio yake na mke wake ambaye ni wa halali ya Mwenyezi Mungu alimruhusu kumuoa mke huyo, ameoa, lakini bado anamuacha kwenye mchana wa Ramadhani kwa lengo la kwamba na uheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa haya yote anayaacha kwa sababu gani? Anaacha yote hayo min ajili, kwa ajili yangu. Sasa malipo haya mimi ndio nayalipa. Swaumu analipa, zaka analipa, lakini yale malipo yale yanakuwa hayaendani sawa na malipo ya swaumu. Kwa nini? Kwa sababu hii anayejua kwamba umefunga ni Mwenyezi Mungu. Kuna swalatu tarawih katika miongoni mwa sunna sasa, na ubora hii swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia sasa Mwenyezi Mungu alipokuwa fundi kweli kweli. Kwenye mwezi huu tumefaradhishiwa vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vimefaradhishwa ni swala ya sunna. Ukiswali sunna miezi mingine inahesabika ni sunna, lakini mwezi huu wa Ramadhani ukiswali sunna inahesabika umeswali nini? Faradhi. Na ukiswali faradhi inahesabika umeswali faradhi 70. Sasa utaona ni ubora gani? Ni mwezi gani mwingine utakuta ukiswali faradhi umeswali faradhi 70? Ni mwezi gani mwingine? Hata mwezi wa Dhulhijja ambao ni mwezi ambao kuna nguzo ya nne inakamilika hapo, lazima ukifika kule Maka ndio unalipa kwenye swala za sunna, unalipwa hivyo, lakini hulipi faradhi. Ni ubora tu unaongezeka kwamba sunna ukiswali pale unaandikiwa, kuna sehemu ukifika unaandikiwa 1000, kuna sehemu ukifika unaandikiwa 500. Sawa sawa. Ukiswali Maka 100,000 swala unahesabiwa hivyo. Lakini huu mwezi wa Ramadhani ukiswali sunna unaandikiwa faradhi. Maana malipo yale ya faradhi yanapatikana wakati gani? Huu mwezi wa Ramadhani, si kwenye miezi mingine. Na ukiangalia katika hadithi nyingine watu wanakuambia bana, katika mwezi wa Ramadhani haifai kuswali tarawehe, labda Mtume alikuwa anaswali rakaa 11 tu. Hiyo ilikuwa ni kawaida ya Mtume kuswali rakaa 11, kwamba ni kawaida usiku lazima aswali hivyo. Sasa hii tarawehe ni tofauti na zile swala, kwa maana tarawehe utaswali, lakini bado kiamul lail utafanyaje? Utanyanyuka na kuendelea na tahajjud. Haijaachwa kwamba eti bwana ukiswali tarawehe ndio tahajjud uswali. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tuelewe kwamba huu mwezi wa Ramadhani ni mtukufu sana. Utaona ukiswali, ukisoma Qur'ani unalipwa tofauti na miezi mingine ambayo iliyopita nyuma huko. Sasa mpaka hapa tutafahamu kwamba huu ubora wa Ramadhani ni mwezi mkubwa sana. Ukifanya jambo la thawabu unalipwa thawabu nyingi. Ukifanya jambo la maovu unalipwa uovu zaidi ya miezi mingine. Ndio maana utaona sasa hivi mpaka wale ambao hawafungaji, mpaka wale ambao kwamba wanafanyaga biashara ambazo si sahihi, utaona sasa hivi wanakuwa kwamba kuheshimu huu mwezi. Kwa hiyo Muislamu mwenzangu, nakuhusia sana, wewe ndio utakuwa ukae kipaumbele kuutukuza mwezi huu, kuwakataza watu maovu kwa mwezi huu kupitia ubora ambao Mwenyezi Mungu ameueleza kwenye Qur'ani, kwa sababu mwezi huu ndio imeshuka Qur'ani, na mwezi huu ni mwezi ambao tutaipata Lailatul Qadr.
Ambayo Lailatul Qadr ni muhimu sana kwa sisi kuitafuta, kwa sababu baadaye ndio Mwenyezi Mungu akwambia ukiipata mara moja inaonekana umeswali nani ibada miezi 1000. Miezi 1000 tukipiga katika miaka ni sawa sana miaka kama 80 na kitu hapa. Hebu niangalie miaka hiyo, utaweza kuishi miaka hiyo? Sasa unaandikiwa umefanya ibada miaka hiyo, vipi utaenda kuupata moto sasa? Yote hayo hayapatikani kwa mwezi usiokuwa Ramadhani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atubarikie kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ni kubwa sana, kwamba aswaumu li wa ana ajizibi, saumu ni ya kwangu na mimi ndio mlipaji wa saumu hiyo. Kwa nini matendo mengine haya Mungu halipi? Ni kama tulivyoeleza kwamba anayalipa, lakini hii anajua zaidi yeye, kwa sababu wewe tunasema umefunga, ukiingia ndani ukila, nani atakujua? Hakuna atakayekujua zaidi ya Mungu. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe ndio maana akasema hii ni ya kwangu. Yote matendo ni ya kwake, lakini amesema hii ni ya kwangu kwa lengo la kwamba ya kwangu, kwa sababu mimi ndo nafahamu kwamba wewe umefunga au wewe hujafunga. Yeye ndo anajua hivyo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atubarikie kheri, tufanye mambo mazuri, tuendelee kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu mwenyewe alishazungumza katika Qur'ani, ayyama ma'dudat, haya ni masiku tu ya kupita. Utaona tumeanza juzi tu, lakini tayari leo tuna nne, ndio kumi tunazidi kulisakata hivi, kumi linaenda linaisha. Sasa likishaisha kumi hili, tufahamu kabisa kumi linalokuja sasa, tunajua kabisa kwamba ni kumi la rehma, ambayo ni la rehma. Kwa hiyo sasa la maghfira, tujue kabisa kwamba tayari tumeshatoka la rehma, tunaingia la maghfira. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atubarikie kheri, tuendelee kuitafuta Lailatul Qadri kwa mwezi huu huu, na tuendelee kutafuta mambo mazuri, tuendelee pia kutoa, na insha Allah tutamwomba Mwenyezi Mungu, tutakuwa somo hili ni endelevu. Kesho tutakuwa tunafahamu nguzo za somo ni nini, tutajua faradhi za somo ni nini, tutajua vinavyobatilisha somo ni nini, lakini baada ya kuelezea kwanza ubora wa somo. Kwanza tujue ubora wa somo, kisha baada ya hapo ndio tuje kuwaelezea Waislamu wafahamu kwamba hii swaumu ina nguzo, ina faradhi zake, ina suna zake, ina vibatulishi vyake. Kwa hiyo endelea kuwa nasi katika chaneli yetu hii ya Kayfa TV Online, basi utaendelea kufaidika na vitu vingi inshallah. Wa ilahuna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.